Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaofuatilia vipindi vyetu kupitia Baba Kiruwasha Official. Watazamaji wapendwa, katika kipindi kilichopita tulizungumzia wale wanaume wanne, yani aina za wanaume wanne ambao wanayafanya maisha ya ndoa yawe magumu. Alafu Dr. John Hudson akatoa ufafanuzi jinsi ya kuishi nao ili kupunguza maumivu ya hizi tabia zao, yani ikawa kama ni tiba. Alafu katika kuongea kwetu tukaongea kwamba Uislamu nao pia umeongelea kuhusiana na swala hili, umetangulia mwanzo yani mwanzo zaidi kabla ya hawa wataalam kama kina Hudson kuja kutoa nani tafiti zao hizi. Sasa hebu tuangalie Uislamu unasemaje kwa wanaume kama hawa, tiba yake ni ipi? Sasa Uislamu huo umewahi kabla hayajatokea haya. Jambo la kwanza kabisa, mwanamume inatosha kuwa yeye ni mwanamume Muislamu wa kikweli kweli. Hii ni tiba na ni dawa tosha kwamba mwanaume akiwa ni mwanaume Muislamu wa kikweli kweli mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zote hizi zilizotajwa na Dr. Hudson haziwezi kuonekana kwa mwanamume ambaye ni Muislamu wa kikweli kweli na anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa ujumla Uislamu unasema nini kutokana na mwanamume kama huyo? Kwa mfano namba moja, al-amiru nahi, ambaye kazi yake ni kuamrisha tu, ni amri tu, yaona anaona maisha kwamba ni kutoa amri tu. Uislamu unasemaje? Awalan, kwanza kabisa Uislamu hauridhii mwanamume kuwa ni mustabida, yani dikteta, adiktaturia. Uislamu hauridhii na haupendi mwanamume nyumbani kuwa dikteta, na huyu ambaye kazi yake ni kuamrisha, kukataza, yani amri amri tu, huu ni udikteta. Kwa hiyo Uislamu hautaki hivyo. Kwa hiyo mwanaume kuwa Muislamu tu na akawa anamfuata Mtume, ni Muislamu wa uhakika na akawa anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi pale nyumbani patakuwa na amani, hapatakuwa na mambo ya kipuuzi kama haya, kuamrishana tu na kukatazana, tufanya hivi, acha hivi. Hapana. Uislamu ni dini yenye huluka nzuri. Kwa hiyo mwanamume akiwa ni Muislamu kweli na akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kutakuwa na amani, hakuwezi kutokea tabia kama hizi, labda Muislamu ambaye hajitambui na hamfuati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wapo hivi ninavyozungumza, wananisikia, na wale Waislamu wa kikweli kweli wanaomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao wapo. Na mume anayetakiwa ambaye ni mume bora kwa wale mabinti kina dada wakitaka waume bora ndio hawa Waislamu wa kikweli kweli ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawatakutana na kero hizi na tabu hizi, maana hizi ni kero zikiwepo majumbani. Alafu kama mume ndio msimamizi wa nyumba, wewe ndio kila kitu hapo nyumbani. Uislamu unasema walaysa min maani alqawama au alqiwama an yakuna arrajulu faddan ghalidhan wa jalifan jafian fi baitihi. Maana ya usimamizi wa nyumba, yani mtu kwa ndio mume ndio baba mwenye nyumba anayesimamia nyumba, maana yake si kwa kwamba anakuwa ni mtu mwenye maneno mabaya mabovu, mwenye roho mbaya, mwenye tabia mbaya katika nyumba yake. Hapana. Innama yambaghi lahu an yatahalla bilkhuluqi lhusn au bilkhuluqi lhasan warifqi wallin. Mwanaume kama baba mwenye nyumba, Uislamu unavyosema, unavyomtaka awe, ni kwamba anatakiwa ajipambe kwa tabia nzuri, upole, ulaini pale kwake nyumbani. Fahadha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam khairul bashar sahibul khuluqil karim alqawim ma kaunihi au ma kaunina amarana umirna bitaatihi ma kaunina umirna bitaatihi wa imtithali amrihi wajtinabi nahyi Faqad razaqahu Allahu azza wa jalla allin wa amarahu bikhafdhi aljanahi lilmu'minin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora wa watu, mwenye tabia nzuri, tabia ya sawasawa, pamoja na kuwa sisi tumeamrishwa kumtii Mtume Muhammad, kumfuata Mtume Muhammad, kufuata amri zake na kuepuka kuacha makatazo yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wa azza wa jalla amempa nini? Ule ulaini, amempa ule upole, na akamwamrisha awe na huruma na wale waumini wake. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadha ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik ila akhir alaya. Mwenyezi Mungu anasema, na kwa kutokana na rehma za Mola wako, fabima rahmatin minallahi, na kwa kutokana na rehma za Mwenyezi Mungu, anaambia Mtume Muhammad, linta lahum, umekuwa mpole kwa hao jamaa zako, masahaba zako, ahli zako na nini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa wewe una maneno mabaya, tabia mbaya, wangekukimbia wote. Lakini Mtume kwa tabia yake nzuri, watu walikuwa wanakuja karibu yake. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bashasha, alikuwa akikaa na sahaba zake, kila anayemwangalia anatabasamu naye. Basi kuna sahaba mmoja mpaka akaona, mbona mimi kila mtume akiniangalia anatabasamu? Ikabidi aje amuulize swali. Akamuuliza swali, akamwambia, ya Muhammad, ya Rasulullah, ni nani unayempenda zaidi katika sahaba zako, katika watu wako? Walitajwa watu, yeye si alikujatajwa ni wangapi huko. Yani hii yote ni kutokana na ile tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad, kwamba kila anayekaa naye pale, kila anayemwangalia anatabasamu, kila mmoja anaona anapendwa yeye. Leo sisi mtu anajua dakika moja tutakaokaa pale, mtu ashajua unampenda fulani, unamchukia fulani, unampenda fulani, unamchukia fulani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikuwa ni abiria wake, wote walikuwa ni watu wake, habagui. Ukifanya kosa atakurekebisha, ukifanya zuri atakupongeza. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio Uislamu wenyewe. Kasifiwa na Allah akaambiwa, wa innaka la ala khuluqin adhim. Huwezi ukawa na tabia ya ikiwa ya kazi yako ni ikiwa mapanya ni mapanya tu, ikiwa manyau ni manyau tu, hapana. Kwa hiyo Uislamu ni tiba tosha ya mtu kutokuwa na tabia mbaya kama hizi zilizotajwa hapa. Kwa hiyo Uislamu umetangulia kuliona hilo, na ndiyo maana mwanamke akaambiwa, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dina fazawijuhu, akiwajia nyinyi mtu hapo kwenu nyumbani, mna binti anataka aoe kwenu, dini yake ni nzuri, inawaridhisha, tabia yake ni nzuri, basi muozesheni, kwa sababu hatofanya mambo kama haya. Sio nataka pesa tu, si yule ni handsome, si ni hapana. Dini ya kikweli kweli, dini ya vitendo, sio dini ya kuvaa kanzu tu na kofia, lakini tabia tofauti na Uislamu unavyotaka. Kwa hiyo Muislamu wa kweli kweli, mume huyu anamfuata Mtume, basi hawezi kuwa na tabia hizi. Kwa hiyo Uislamu umetibu, alafu umeweka na kinga kabisa, yani kabla ya kuoa mambo hatari yashazungumzwa na Uislamu. Alafu vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kutuambia sisi umma wake, alaika birifq, lazimiana na upole. Mtu anatakiwa awe mpole, usiwe mtu wa vurugu. Ndio hayo mambo ya kutoa amri, kufanyaje nini. Alafu pia mtume huyu huyu anazungumza, anasema ma kana rifqu fi shay'in illa zana wala yunzau min shay'in illa shana, haukupatikana upole katika kitu chochote kile kitakacho mtu anachotaka kukifanya, ila kile kitu kitapambwa na ule upole, yani kitakuwa ni kizuri, kitafanywa kwa utaratibu mzuri, na haukuondolewa upole katika kitu chochote, ila kile kitu kitakuwa na aibu. Kwa hiyo tufanye mambo yetu pole pole, taratibu, tusiwe na vurugu vurugu. Tukiwa na vurugu vurugu bila upole, tutayafanya mambo vibaya. Alafu Mtume akaendelea kusema tena, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kulli, hakika Allah anapenda upole katika kila kitu, katika kila jambo, hataki vurugu. Na ndio maana Allah mwenyewe naye ni mpole, hana haraka. Watu wanavyofanya madudu sasa hivi, madhambi usiku na mchana, lakini Allah Na ukimwomba msamaha na kusamehe, na wala ana uwezo wa kukuletea adhabu hapo ulipo, lakini kutokana na upole wake, basi watu hii fursa ya upole wanaitumia vibaya mpaka wanajisahau hata kwenye toba. Wale toba mtu anakufa na unakutana sasa na adhabu ya Mungu na ukali wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwenye Uislamu mwanamume wa kuamrisha, kukataza, maamri amri, mwanamume huyu hana nafasi. Kwa hiyo binti yangu, dada yangu, ukitaka kuchagua mume, basi chagua mtu ambaye ni Muislamu tena wa kikweli kweli, sio Muislamu jina. Utakutana na wanaume Waislamu ambao ni Waislamu jina wenye mambo kama hayo, hutokaa nyumbani vizuri, hutopata raha, na ndoa ni raha. Halafu faidha kana Allahu azza wa jalla amara zawjata bi ta'ati zawjiha fayalzamu zawju kama aslafna an yakun sahalan layinan rafiqan haliman kadhalika. Ikiwa Allah amemwamrisha mwanamke amtii mume wake, ni amri kutoka kwa Allah, mwanamke anatakiwa amtii mume wake, basi inamlazimu mwanamume naye kama tulivyotangulia kusema kwamba awe ni mpole, laini, asiyekuwa na vurugu, kwa sababu ule mwenzake kashapewa amri kwamba mtii mume wako, basi na wewe ambaye Mungu kakuwekea hivyo kwamba utiiwe mambo yako, basi na wewe uwe ni mpole kwa mwenzako, usiwe kwa amri, kukataza, kufanya hivi. Hapana, sio vizuri. Waqad ja'ala Allahu subhanahu wa ta'ala zawja sakana li zawjiha, Allah amemfanya mwanamke awe ni utulivu kwa mumewe. Kwa hiyo mume anatakiwa awe mpole, awe na upendo na mke wake. Alafu Allah akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii aya maarufu kabisa. Na aya nyingine inasema, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Allah ndiye ambaye amewaumba nyinyi kutokana na nafsi moja, Adamu yani, na akajalia au na akaumba kutokana na hiyo nafsi ya Adam mke wake ambaye ni Hawa, liyaskuna ilaiha, ili Adam apate kutulizana kwa Hawa. Ndio hawa wanawake. Kwa hiyo mume huwezi ukapata utulivu zaidi ya kuupata kwa mwanamke. Sasa mbona unamfanyia vurugu huyo mwanamke? Mfanyie mambo mazuri ili ufanyeje? Utulizane kwa huyo mwanamke. Na Mtume akasema tena, adunia mataa, mwanamke ni starehe, dunia ni starehe, sio mwanamke. Adunia mataa, dunia ni starehe. Wa khairu matai dunia, na starehe bora ya dunia, almar'atu saliha, ni mwanamke mwema. Uislamu unazungumza hivyo, maana anayokuja nayo Mtume Muhammad ndio Uislamu wenyewe. Mtume akaendelea tena kusema, akmalul mu'minina imana, mkamilifu wa waumini kwa imani, ahsanuhum khuluqa, ni yule mzuri wao wa tabia, wa khiyarukum khiyarukum linisaihi, na wabora wenu ni wale wabora wenu kwa wake zao. Kwa hiyo Uislamu hautaki mwanamume wa kuamrisha na kukataza, kuamrisha na kukataza. Huu ndio Uislamu. Uislamu ni amani tupu. Wa amara Allahu subhanahu wa ta'ala biihsani muasharati nisa fi ayati qala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameamrisha watu wawafanyie wema wanawake katika aya nyingi tu. Miongoni mwa aya hii hapa Allah anasema waashiruhunna bilma'ruf, kaeni na wanawake kwa wema. Hakuna kuamrisha kukataza, mambo ya amri amri, kaeni nao kwa wema. Hakuna mtu anayependa kuamrishwa amrishwa. Maisha ya ndoa sio maisha ya kuamrishana kuamrishana, ni maisha ya raha, ni maisha ya upendo. Maisha ya ndoa ni raha huku na huku, sio karaha kama hizo za kuamrishana, al-amiru nahi, kuamrisha kukataza, kuamrisha kukataza, hapana. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fa imsakum bima'ruf au tasrihin biihsan, yani watu wakioana washikamane kwa wema, ikibidi hakuna budi hata kuachana pia wachane kwa wema. Akhi karim, mpendwa mtazamaji wa Baba Kiruwasha Official TV, la takun amiran nahia, usiwe mwanamume wa maamri amri tu, kuamrisha kukataza, hapana. Laisa min alislam tabi'atul amri, tabi'atul amri wan nahi. Katika Uislamu hakuna tabia hii ya kuamrisha kukataza, hujaona jambo jingine ni hilo tu.
Uislamu hauna tabia mbaya kama hii. Kwa hiyo kuwa Muislamu wa kweli, mfuate Mtume Muhammad, hutokuwa na tabia zote hizi tulizozitaja, pamoja na kwamba hawa wanaume wote tutawazungumzia huko mbele, lakini hayo tuliyozungumza pia yanatosheleza pia mpaka kwa hawa wanaume tutakaowataja, lakini pia tutamtaja mmoja mmoja ili upate kufaidika zaidi. Kwa leo tutaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.